Unajua Yanga walikosea sana kwa Fiston Mayele.
Yanga tena.
Yes. Yanga, Fiston Mayele ni mchezaji mzuri. Na alikuwa moja kati ya watu ambao waliifanya hii Yanga mpya inayojengwa iwe timu imara.
Yeah.
Mashabiki na wanachama na wapenzi wa Yanga walimpa sifa kubwa sana Fiston Mayele, walimpa kichwa kikubwa sana Fiston Mayele ambacho kimsingi si kwamba mimi siheshimu ubora wake, lakini ilikuwa too much.
Si alikuwa mapenzi ya kweli?
No, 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 no.
Yes.
Ngoja nikwambie tatizo linalosumbua Young Africans na nimeliona kwenye baadhi ya vitu. Unaona kwa mfano kocha Nasreddine Nabi. Yani alikuwa anaitwa profesa nini? Yani kulikuwa kuna sifa karibia 700. Ikifika time unataka kuachana na huyu mtu, wakati mwingine una struggle. Kwa sababu kuna lipicha kubwa umeshalijenga kwa watu, kwa kuja kuitoa inasumbua.
Ushambebesha.
Fiston Mayele ni mchezaji mzuri, alipewa ukubwa, lilijengwa picha kubwa sana kwake, ambayo kimsingi ni mchezaji mzuri, lakini alipewa picha kubwa kuliko hata yeye mwenyewe alivyo.
Adela, mimi sikubaliani na Oscar. Mimi sikubaliani na Oscar kwenye hili. Ni kweli Mayele anatusumbua kutupigia pigia makelele hivi watu wa Yanga na nini. Lakini picha alotengenezewa Mayele ndani ya Yanga ilikuwa inaendana na matukio yake, uwezo alokuwa nao.
Uwezo wake.
Akikutana na wewe anakufunga. Akiingia uwanjani anawaonesha mashabiki leo watanijua. Na kweli unaona. Ukisema Mayele ni mtu wa mbio, unaona kabisa kuna goli moja alifunga Mayele, alimkimbiza mtu, yani aliupiga mpira kama vile bana, sasa ndugu yangu wewe si ni beki na mimi ni forward mimi ni striker.
Twende.
Haya, hem tukimbie tuone. Sijui kama unanielewa. So tulikuwa tukimsifia na mbio, mbio alikuwa nazo. Yanga ilikuwa ikimsifia Mayele kwamba anafunga, na Mayele alikuwa anafunga, katoka mfungaji bora. Sijui kama unanielewa Adela. Sasa tatizo linakuja kwa Mayele mwenyewe. Sisi tumeplay part yetu kwa ubora mpaka yeye kaonekana. Club kubwa imekuja imemchukua, amepata hela nyingi. Alichotokea kukifanya, atakiwa kuwashukuru Yanga kwamba bana, mmenipromote, nimeonekana kwenye club kubwa, nimepata hela nyingi na kila kitu. Lakini yeye huku yuko anasema la Yanga alikuwa naondoka, waliniloga, nilienda kwa Mwamposa nikaombewa, mguu ukapona kidogo, sijui nimefanya nilivyosaini nika. So unatusukumia lawama ambazo
Mara najuta kuicheza Tanzania.
unatusukumia lawama ambazo sisi hazitustahili. Watu wa Yanga tumefaidika na Mayele. Tumepata hela, tumemuuza Mayele, tumepata hela ambazo tumeweza kununua wachezaji wengine wako pale, wakina Max Nzengeli wanaupiga mwingi, au sio bwana? Tunaona amekuja wakina Gwede anapiga vichwa vikubwa. Unataka nini? Sisi leo tumeshamalizana. Wewe endelea mambo yako.
Baba Levo, Meddie Kagere ni bora kuliko Fiston Mayele kwa season zake hizo hizo mbili ukizihesabu. Meddie Kagere kwenye season zake mbili za kwanza alifunga magoli ya ligi peke yake karibu 45. Unanielewa? Amisi Tambwe acheza Simba, baadaye akaenda Yanga. Season mbili za kwanza alikuwa na namba kubwa kuliko za Fiston Mayele.
Umemaliza? Una mamake
Nimesema hivi
Hajamaliza bado.
haya mambo anayazungumza yeye.
again,
Haya mambo anayazungumza wakati Mayele anachukua ufungaji bora, Kagere alikuwa amevunjika mguu au alikuwa anacheza? Anakuwaje bora?
tunahesabu si amecheza season mbili.
Wakati Mayele anachukua
Fiston Mayele amecheza season mbili, amekuwa mfungaji bora mara moja na akiwa joint top scorer.
sawa. Yes. Sawa.
Alikuwa na Saido Ntibazonkiza. Sawa. Season
Sio Kagere.
ya kwanza hakuwa mfungaji bora.
Sawa.
Unanielewa? Meddie kafunga bao zaidi ya 20 kwenye kila season, kwenye season zake mbili za kwanza.
Sawa.
Unanielewa? Nimesema hivi, Mayele ni mchezaji mzuri na alikuwa bora kwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini Yanga kuna ukubwa walimpa ambao kimsingi hakustahili hata kuupata yani.
Ndo unaoigharimu Yanga sasa hivi.
Na huu ndio unaosumbua. Na yeye bado ana wenge.
Kuna kitu kinamsumbua.
Baba Levo alizungumza vizuri sana mara ya kwanza kwamba huu maarufu nao unapaswa kuuzoea. Tanzania sisi tuna nguvu kubwa, sisi maisha yetu yako kwenye mitandao ya kijamii.
Ni mitandao.
Kabisa.
Ukisafiri leo hii, unajua ile homesickness huwa wanaita.
Yeah.
Ukienda Dubai hakuna mtu anaomba picha na wewe, hakuna mtu anataka chochote, husemi kitu
Yeah.
Hawana habari.
chochote. Yani hata hali ya hewa nayo huchafui, unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu unakuwa unavimiss.
Eh.
Kwa hiyo huyu nadhani kuna namna ana miss lifestyle ya Kitanzania, anaimiss Yanga.
Yeah.
Umewahi kuwa na ex ambaye anakumiss lakini anakutukana kwa watu?
Yeah, ni kweli.
Yaani anakumisi badala aje kuomba hata kimechi cha kirafiki, yeye anaishia kukuchafua kwa watu, kukushambulia kule, lakini yale ni mapenzi ila yametoka kwenye njia nyingine yani.
Anakushambulia. Eh.
Unanielewa? Haya maisha haya, Edo huwa anasema hapa mara nyingi sana, wachezaji wengi wa kigeni wana miss lifestyle ya Tanzania.
Very true.
Ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Tanzania ndio miongoni mwa nchi chache zilizosalia ambazo unaweza ukaamka hauna hela na maisha yote yakaenda sawa sawa. Yaani hela za bure bado ziko Tanzania, unazimiss. Umaarufu wa mtaani kila ukipita ukatiza kona nao pia unaumiss, na kule uliko ustaa unapungua.
Nani anamjua?
Unanielewa?
Eh, hata ukiangalia kwenye posti zake hamna anaye comment.
Ana
Watanzania ndo wana comment kwenye posti zake.
Watanzania, Adela, Watanzania kwenye swala la mitandao hatuwezekani hata FIFA.
Tuko vizuri kwanza.
Yaani wenyewe FIFA wakitaka wa trendi wakutane na vitu, waulize CAF.
FIFA amenyooshwa.
Sio kama unanielewa.
Kafu alinyoshwa.
Sisi hiyo ndio shughuli yetu, na ndio maana kuna majukwaa hapa Tanzania. Yaani ukitaka kukutana na watu wajinga lakini wenye elimu kubwa wako Twitter. Wewe nenda Twitter, utakutana na mtu ana elimu kubwa lakini ujinga alionao sijui kama unanielewa vizuri.
Yeah. Akili kubwa.
Kwa kule unakutana na kuna watu wataalamu.
Mambo mazito mazito.
Yaani wale kuna mtu ukitaka kujua mtu ni mjinga anasema hii ni jamhuri ya Twitter. Jamani. Sijui kama unanielewa vizuri. Yaani mtu anaamini kila kitu anaweza kakicontrol Twitter. Sijui kama hiyo ndo Tanzania. Lakini tukija kwenye uhalisia, Oscar ameongea vizuri kwamba huku kwetu unaweza kupata followers wengi sana.
Kwa kitu cha kijinga tu.
Sisi tumekuwa tunaenda sehemu watu wanakushangaa. Ukifika sehemu unaagiza chakula, unawaambia bwana mimi nina followers milioni 3. Kwa mfano ukienda kwenye page yangu official Baba Levo na followers milioni 3 laki sita sasa hivi. Akienda anachungulia anaona kula nipostie.
Biashara imeisha.
Kwa sababu kule kwao mtu anaweza kuwa verified ana followers 1000 akapewa na blue tick kabisa. Sijui kama unanielewa vizuri. Huku kwetu una kijiji.
Umeona?
Alafu kijiji kuna watu wana kijiji, kuna watu wana kijiji, alafu kuna watu wana kijiji akiko active. Mtu ana followers milioni 6 akipost anapata comment 60. Hiyo ni Tanzania. Sio kama unanielewa vizuri. Mayele hana uwezo wa kupambana na mitandao ya kijamii ya kutoka Tanzania. Atashambulia. Yaani kuna watu Tanzania ukimwambia Hanango, Hanango mwenyewe. Yaani hiyo ndio raha yake. Wajibizane, wasemezane.
Na ndo kosa analofanya ni kujibishana nao.
Hana uwezo huo.
Posti, endelea na maisha yako.
Wewe ushakuwa na hela. Mimi kuna kauli yako moja nimeipenda. Anasema tafuta hela kama mimi. Hiyo naona hiyo.
Yeah.
Hiyo bonge moja la kauli.
Jana na leo. Jana na leo.